Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unajisikiaje?
Ya, mimi najisikia furaha sana siku hii ya leo kuona watu wameweza kuitika kwa ajili ya kuja kuangalia movie yangu. Yeah.
Hebu jitambulishe, labda kuna yule ambaye ni mgeni kwako wewe, labda akufahamu, akujua wewe ni nani na unashughulika na nini na nini na nini.
Ya, kwa majina naitwa Hussein Shomari. Ni producer wa movie ambazo tunaenda kuzizindua siku hii ya leo, lakini pia ndio actor wa hizo movie zote mbili. Yeah.
Hivi mpaka dakika hii tunavyozungumza, matarajio yako yapo katika asilimia ngapi? Nikizungumza asilimia 90, 80 au 70?
Kwa asilimia ya uzinduzi wa filamu zangu naweza kusema nimefanya asilimia 80, 75, kwa sababu nimeona watu wameitika, wako vizuri na muda sio mrefu wataenda kuitazama movie.
Okay. Unaweza kuniambia labda in short, katika filamu ya Nimerudi kipi kitofauti na filamu nyinginezo ambazo tumeona, kama umewalika watu wakubwa hapa kina Gabo Zigamba, wakina Madebe Lidai, wanataka kuona umekuja na nini wewe. Sasa hebu kiufupi, katika filamu ya Nimerudi kipi ambacho ni kigeni katika filamu nyingine?
Filamu ya Nimerudi kuna vingi ambavyo vya tofauti tofauti na filamu nyingine. Moja, kwanza filamu imetengenezwa katika mazingira ya Watanzania zaidi. Lakini pili, imebeba maudhui ya maisha yetu. Jambo la tatu, imebeba maisha halisi ya familia, jinsi watu wanavyoishi. Yeah.
Na tumezoea kwamba watu wengi wanazindua filamu zao, tunasema let's say Mlimani City, wapi, katika kumbi kubwa kubwa ambazo mastaa wengi wana. Wewe umejiamini nini mpaka kuleta uzinduzi huku Temeke Yombo Dovya, ambayo ndo mara ya kwanza, alafu umealika watu wakubwa na MC Dida bila shaka. Sasa umejiamini nini katika hii?
Unajua shida sio kujiamini, shida kusubutu. Watu wengi wao hawathubutu. Wamezoea kwamba uzinduzi kufanyika Mlimani City basi wanaweza wakafanya vizuri zaidi, bila kujua kwamba huku kwetu pia tunaweza tukafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo nimesubutu na nimeweza kufanya. Nashukuru watu wameitika vizuri.
Okay, labda nimalizie kwa kusema kwamba hapa kuna watu wakubwa tofauti tofauti. Labda naomba unipe sentensi zako tano ama moja, sijui umeelewa, ambayo kwa yani wajipange au wafanyeje au mastaa ambao umeshatangulia, labda unawaahidi nini katika ile game?
Ninachowaahidi, mimi nawaahidi wa Tanzania wampokee Hussein Shomari, wazitazame movie mbili za ya Nimerudi na Kiapo, watakuja kuona mambo mazuri sana, na nakuja, watakuja kuniamini na naomba wanipokee.
Nakuja na watakuja kuniamini, naomba wanipokee. Shukrani, mafanikio mema. Na pia tukirudi hapa, nipo na brother ambaye amepiga, amependeza kabisa, yuko safi. Sasa naomba mimi kwangu mimi so mgeni. Je, labda ujitambulishe wewe.
Okay, mimi naitwa Ramadhani Shomari. Ni mkurugenzi wa kampuni ya Moving Star Entertainment na pia ni director wa hii filamu ambayo inaitwa Kiapo. Na ndio niloandika story ya hii Kiapo hii.
Okay, labda nije kwako wewe haraka haraka tu. Mpaka leo tumefikia hapa tunazizindua filamu mbili kwa wakati mmoja. Changamoto zilikuwaje hapa?
Changamoto ni kubwa, hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto. Changamoto ni kubwa, lakini ndio hivyo tumekabiliana nayo, tumepambana nayo na hadi sasa hivi tumefikia wakati huu ambao tumefika.
Je, na wewe labda nikuulize kama mkurugenzi, mpaka sasa hivi tumefikia hapa. Je, zoezi lako ama yale ulivyokuwa unawaza amefikia katika asilimia ngapi? 70, 80 ama 60?
Kwa mimi naona tumefikia 100%. Maana mpaka unafanikisha kufanya jambo ni kwamba umefanikiwa, alafu mambo mengine ni matokeo tu.
Kibongo bongo tu. Labda usiwe mnafiki na mimi sio. Kibongo bongo unamkubali nani zaidi yani?
Kiukweli kibongo bongo bwana, kuna watu kama watatu ambao nawakubali sana. Kwanza kuna Duma. Jamaa namuelewa kazi zake. Pia kuna Ankozumo naye pia anafanya vizuri pia. Kwa hiyo wao tu, lakini walobakia wote mimi nashuka nao kama kawaida.
Mimi nashuka nao kama kawaida. Namalizia kwa kuuliza kwamba hapa katikati kulikuwa kuna skendo kwamba soko bovu limeshuka hivi, wengine wakasema kwa sababu labda marehemu Kanumba nini nini. Wewe unazungumzaje sentensi hii ukikutana na sentensi ambayo inakwambia bila Kanumba hakuna Bongo Movie? Hebu itafsiri sentensi hii kiufupi.
Kijumla soko kwanza halijakufa, ila fikra za watu ndio zimekufa.
Sanaa ipo, sanaa haiwezi kufa, ila mawazo ya watu wamekufa. Tunafanya filamu ambazo za mwaka juzi, watu tunataka filamu za mwaka kesho. Kwa hiyo mimi naamini narudi, nakuja, yani sasa ndo nakuja sasa. Maana nilipumzika kidogo, sasa hivi ndo nakuja sokoni.
2020 katika tasnia yako ya filamu una utafsiri vipi? Maanake tumeanza Januari, umeanza na jambo kubwa kiasi hiki. Je, unatupa tathmini gani? Je, wale ambao wameshakutangulia kwenye game tunawafahamu, unawapa attention gani kwamba kwa mshtuko huu, ina maana umeshtuka kweli, kwa mshtuko huu, je, 2020 utawaacha au na wewe utadolola?
Huu ni mwanzo. Yaani huu ni mwanzo, kama ni hatua ndo hatua yangu ya kwanza naipiga. Kwa hiyo watarajie mambo mengi sana. Watarajie baada hizi kuingia sokoni kuna nyingi zaidi ya hizi zinakuja. Muda mwingi nilikuwa nikijipanga nikiangalia soko linaendaje, lakini soko liko vizuri na Watanzania wanapenda sana filamu za Tanzania. Kikubwa wanahitaji filamu nzuri, sio uzuri wa filamu. Tunahitaji tufanye filamu bora.
Kuna skendo ya madirector, namalizia samani. Kuna skendo ya madirector kwamba madirector wauni hivi hivi, ndio maana ili jopo la watoto wa kike kuingia katika tasnia wazazi wanakuwa wazito. Naomba sentence yako moja tu, ukikutana na sentence hii mtu anazungumza madirector wote wauni, ndio maana mimi mwanangu simpeleki katika swala zima la tasnia.
Ni kwamba cha kwanza kabisa lazima uelewe mahusiano, mapenzi yapo popote, hata kwenye jopo la mkusanyiko wa watu wengi kuna tabia nyingi tofauti zinatokea. Kwa hiyo kama msichana unajielewa, huwezi ukapita jopo hilo. Mpumbavu atakutana na mpumbavu mwenzie tu, na mwerevu atakutana na mwerevu mwenzie.
Mpumbavu atakutana na mpumbavu mwenzie na mwerevu atakutana na mwerevu mwenzie. Hayo ni maneno ya mkurugenzi wa Moving Star. Nasemaje bro? Karibu sana, hongera sana.